Wa Novemba walichukua sampuli na wakagundua kwamba kuna wagonjwa wanne ambao kwa dalili hizo zinaendana na surua, kwamba walidhibitika na vyombo vya habari kwamba wana ugonjwa wa surua. Lakini wagonjwa husika kwa taarifa ni kwamba walitibiwa na wakapona na wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Ni watoto ambao walikuwa ni wa familia moja, ambao katika ufuatiliaji wake tuligundua kwamba walikuwa hawakuweza kupata chanjo siku za nyuma, na waligundulika hatua ya kwanza kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Sasa baada ya hapo, hatua ambazo zilifuata ilikuwa ni kuendelea kuimarisha ufuatiliaji katika ngazi ya jamii, utoaji wa elimu katika ngazi ya jamii kwa njia mbalimbali, kutumia vyombo vya habari, mikutano na maeneo mbalimbali hata ya ibada, ili kama kuna watoto wa jinsi hiyo katika ngazi ya jamii wana dalili kama hizo, wajitokeze waende kwenye vituo vya huduma za afya kwa ajili ya kuweza kutibiwa pamoja na kuchunguzwa kujiridhisha. Ndio hilo limekuwa likiendelea. Na hadi sasa kwa taarifa tulizonazo hakuna mgonjwa mwingine ambaye amedhibitika akiwa na dalili hizo. Wale wanne wa familia moja wamepona na wanaendelea maisha kama kawaida. Kwa sasa naweza kusema hatuna mgonjwa wa surua ambaye hajatibiwa ambaye yuko katika eneo, lakini tuna jukumu la kuendelea kufuatilia, kufanya ufuatiliaji katika ngazi ya jamii ili kama yupo mwingine yote ambaye dalili hiyo, ili kwamba aweze kutibiwa mapema. Na mojawapo ya mkakati wa matibabu ya ugonjwa huu ni chanjo, kwa sababu ni ugonjwa unaozuilika kwa chanjo. Na ndio maana tunawahimiza wananchi wote, hasa wenye watoto chini ya miezi 9, kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59, hususan hasa wale ambao hawajapata chanjo, wapeleke watoto wao kwenye vituo vya chanjo, vituo vya huduma za afya ili waweze kupatiwa chanjo, kwa sababu ugonjwa huu unazuilika kwa njia ya chanjo. Kwa hiyo ndio ni wito ambao tunautoa, na pia wananchi wakiona dalili zinazofanana na hizo wasisite kwenda kwenye vituo, kwa sababu watakapowapeleka itatusaidia si kujua ukubwa wa tatizo na vile vile namna ya kuweza kulikabili. Kwa hiyo naomba pia niwatoe hofu, hakuna haja ya kuwa na hofu kwamba kuna hali ya kutisha au kuna taharuki yoyote. Kwa hali tulivyo nayo mpaka sasa ni hali ambayo naweza kusema kwamba iko chini ya kuweza kuwa contained, na kwamba tunaendelea na ufuatiliaji na kutoa elimu tukiwatumia hata pia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kupita katika nyumba ni nyumba kutoa hiyo elimu. Na hili pia linatufundisha wazi kabisa kwamba chanjo za hususan za watoto wadogo zinasaidia kuondoa milipuko ya magonjwa, kwa sababu hao waliokutwa na hii tatizo ni wale ambao walikuwa hawajachanjwa, na sisi tumekuwa tukifanya jitihada za kuendelea kuwatafuta katika ngazi ya jamii, hasa wale ambao hawajapata chanjo, ili waweze kupatiwa huduma za chanjo. Na vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vyote viko tayari kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za chanjo. Kwa tunawaasa wananchi hususan wale ambao watoto hawajapata chanjo waende kwenye vituo. Chanjo hizi ni bure na serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imezileta za kutosha, na tuko tayari kuendelea kuwahudumia. Kwa hiyo ni